Hebu waza kidogo. Unadhani shetani angelitaka kuibomoa kanisa yako, angelitumia silaha vipi? Silaha gani? Kubwa ama ndogo? Wengi nikiwauliza swali hilo watasema shetani angelitaka kubomoa kanisa la kwangu, inawezekana angetumia silaha hii ama hii. Tukawaze pamoja. Je, unawaza shetani angelianza kuifunga kanisa lako? Hapana. Je, unawaza shetani angeliwakataza watu kusoma Biblia? Hiyo nayo hapana. Silaha ambayo angelitumia ni silaha ile ambayo ingeliingia ndani yenu ninyi wenyewe kwa kutojua. Silaha ambayo angelitumia inakuja pole pole bila ninyi kujua. Angeliwaacha Wakristo waende kanisani siku ya Sabato, angeliwaacha waimbe, angeliwaacha wasali, angeliwaacha hata wahubiri kanisani, lakini angeliondoa jambo fulani ndani yao, umoja. Umoja. Kwa sababu unapoona hapo utajua ya kwamba kanisa ambalo ni moyo wa Kristo lenyewe likianza kuwasha moto katikati yao, basi shetani hana tena muda wa kuja kuongeza kuni lingine katika moto ambao umeanza. Na hapo ndipo tunamuona Paulo kwenye robo hii inayosema Wakorintho wa kwanza na wa pili, kwenye fundisho la tatu linalosema umoja katika Kristo, Paulo anawaalika watu wa Korintho kujiunga na kuwa wamoja katika Kristo. Kwa kweli huu mwito ameutolea watu wa Korintho. Shida la kukosewa umoja lilikuwa limefika humo ndani. Vipi kwa kanisa lako? Je, mnakuwa kwenye umoja? Je, makwaya yako kwenye umoja? Je, waongozi wako kwenye umoja? Wazee, je, kwa kweli mumeungana? Kama hamjaungana, fundisho hili litawasaidia kwa kweli, kwa sababu kanisa lako imeonekana ndiyo kanisa la Korintho la leo. Na sasa Paulo ameanza kwenye fungu nzuri, amewaalika watu kwenye Wakorintho wa kwanza 1 fungu la 10 akisema, basi ndugu zangu nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, maneno mamoja, wala pasiwe kwenu kafara, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Paulo analia kwa ajili ya jambo moja, anawaita watu wa Korintho wawe na nia moja, wawe wamoja, kanisa lote wasipingane na wapate kufanya nini? Kuungana. Acha nikuite kwenye dakika fulani karibia 8 niwe nikikupatia ufupi wa fundisho hili la leo. Kabla la yote, tukamuombe Mungu. Baba uliye juu mbinguni, njoo tusaidie kujua ya kwamba umoja katika wewe ndiyo alama pekee inayoonyesha kwamba tumekujua na sisi ni watu wako. Njoo tusaidie kuwa watu ambao wataleta umoja kati yetu kwa jina la Yesu, amina. Amina. Wapendwa, huko Korintho shida kubwa lililoonekana ni ya kwamba umoja ulikuwa haupo tena, na umoja ulikosekana kwa sababu ya watu ambao walikuwa kwenye kanisa la Korintho. Na ilitokea wakati kuna wengine waliosema mimi ni wa Paulo, wengine akasema mimi ni wa Apolo, wengine wakasema ya kwamba mimi ni wa Sefasi. Na hapo sasa ni kama leo watu wanaweza sema, wale ambao ni Wakristo wanasema mimi ni wa pasta fulani, huyo mchungaji ndiyo wangu, mimi kwaya fulani ndiyo ya kwangu. Wengine watasema mimi department fulani ndiyo ambayo ninaifurahia, hiyo ingine mimi sio hapo. Hiyo ndiyo mambo ambayo iliwachanganya watu kwenye kanisa la Korintho. Kwa kweli kanisa linapoacha kumtazama Kristo likimtazama wanadamu, umoja unabadilika. Unapoona kwaya ni la kwako, pahali ya kumuona Kristo ndani ya kwaya, umoja utakosekana. Unapotafuta kumuona pasta kuliko Kristo, umoja kweli kweli utafanya nini? Utakosekana hapo. Acha nikuambie kitu moja. Shida kubwa kwenye kanisa hilo la kwanza ambalo lilikuwa la wamitume zaidi sana huko Korintho haikuwa kuuawa kwa Wakristo, lakini ilikuwa kiburi. Umoja unapokosekana kati ya watu, chanzo cha hayo yote ni kiburi. Yaani kiburi ndio inawaleta watu kupenda kusema hili ni la kwangu, hili ni la kwangu. Wamekuwa kama watoto hawapendi kukomaa katika kiroho. Yaani wamekuwa kama mtoto ambaye yeye anapoona mama anasema mama yangu, baba yangu, wengine wote anawaona ni wabaya. Ndiyo maana shida linapofika kwenye kanisa hilo la Korintho, Paulo anaenda kuwaita wale ambao ni watu wake wapate kuwa na hekima na ukomavu. Yaani ni watoto ndio hawana hekima na ukomavu. Wao wanaona mtu anasema yule ni wa kwangu, yule ni wa kwetu. Lakini Paulo amesema ya kwamba inaomba hiyo namna ya kuwa kama watoto iishi ndani yetu. Yeye mwenyewe akaongeza akasema, anasema hiyo kwa haya yetu. Yaani kukoselewa umoja ni jambo ambalo linaleta haya, linaleta haya. Na hapo Paulo Anapowaita watu katika umoja, amejua ya kwamba pia sisi hatufanani. Hilo alikuwa amelijua, amejua ya kwamba tabia zetu hazifanani. Alikuwa amejua ya kwamba tunatokea katika kiltire, yani katika taifa mbalimbali. Alikuwa amejua ya kwamba tuna vipawa mbalimbali, lakini anajua ya kwamba sisi sote tuna Mungu mmoja tu, tuna roho mmoja tu, tuna imani moja tu, na tuna maumini mamoja tu. Yaani ni kama wale ambao ni waimba kwaya. Waimba kwaya unapofika, wale ambao wanakuwa na vyombo mingi ambavyo vinawasaidia kutunga nyimbo ama kuunda muziki, utawaona hapo pembeni kuna gitaa, pembeni kuna violon, pembeni kuna synthesizer, pembeni kuna drum. Utaona hizi zote hazifanani, lakini wakati muongozi ni mmoja, amesimama hapo mbele, anapopiga mkono zote zinatoa sauti moja na inasaidia wimbo kuwa mtamu kwelikweli. Na hapo ndipo Paulo anaita watu wake ya kwamba wote wapate wakamtazama Kristo ili umoja uonekane. Na Kristo akiwa mbele, hata kama tuna tabia mbalimbali, tuna vipawa mbalimbali, tuna mawazo mbalimbali, tunawezwa kuongozwa jinsi inavyofaa, jinsi inavyofaa. Ndiyo maana ukiona ya kwamba umoja umekosekana kwelikweli ndani yetu, tutaanguka na shetani atapata nguvu. Lakini Kristo akiwa hapo mbele, ni yeye anayepiga mkono na tunaenenda namna ambavyo yeye anataka, basi hapo tunakuwa watu ambao wamefanya nini? Wameshinda. Kwa kweli, acha nikupatie jambo ambalo linawezekana ulikuwa ulijue. Asiri ya umoja ni msalaba. Siri ya umoja, kama umoja umekosa kanisani mwenu, tazameni msalaba. Ukiutazama msalaba, hapo mtapata nguvu mpya ya kuwaunganisha ninyi na kuwafanya tena muwe na umoja. Na hapo ndipo Paulo anawaita Wakristo kumtazama msalaba, akiwauliza swali, kuambia, je, Kristo amegawanyika? Je, kwa kweli Kristo yeye amekuwa sehemu sehemu? Unapomwona kwenye msalaba Kristo, miguu yake haikukatwa, mikono yake haikukatwa. Kristo, jibu linakuwa wazi, yeye hagawanyiki kamwe. Sasa kama yeye hagawanyiki, yeye ndiye mwongozi wenu, kwa nini ninyi ambao ni wafuasi wake, wa mtume wake, mnapenda mpate kugawanyika? Wapendwa, hakuna mtu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yako isipokuwa Kristo. Sio Paulo, sio Apolo, sio Sefasi. Ni Kristo yeye mwenyewe. Sio kwaya lile lilikufia kwenye msalabani, sio yule mzee, sio yule pasa. Hapana, yule aliyekufa ni Kristo. Na hapo ndipo unapotazama msalaba unauua kiburi ambacho kimekuwa ndani yetu, na inatukumbusha ya kwamba sote ni watenda dhambi ambao tunahitaji msamaha wa Yesu Kristo. Ndiyo maana kabla ya kuuliza nani ndiye anakuwa na raison, qui a raison, ni heri kwanza waanje kujiuliza, je, jambo ambalo tunataka kulisimulia hapa, je, litamtukuza Kristo ama hapana? Kabla ya kusimamia jambo ambalo wewe umesema ndilo la kwangu, anza kwanza kuangalia, je, litabomoa ama litajenga kweli kweli? Paulo anasema tuishi kama Kristo. Kama unapenda umoja uwe kati yenu, jambo la kwanza, msiwe kama watoto, muwe na ukomavu. Yule mtu ambaye amekomaa, kuna mambo ambayo anajua, acha nikapoteze yale na umoja umeonekana. Jambo la pili, kama unapenda umoja uwe kanisani mwenu, inaomba muwe watu wenye hekima, ili mjue vipi ya kuwajibia watu wengine, vipi wakati wa kuongea, nipi wakati wa kunyamaza, na zaidi sana mkaogope kuwa watu ambao wanakuwa na viburi. Jambo la tatu, ili kwa kweli umoja upate kuonekana kati yenu ninyi kama Wakristo, mumtazame msalaba. Hapo ndipo pataonekana ya kwamba ninyi nyote ni watenda dhambi, ni Kristo yeye mwenyewe ambaye anastahili kusimama imara. Ndiyo maana acha nikawaambie hivi ya kwamba umoja katikati ya Wakristo sio utaonekana wakati tutakuwa watu ambao watawaza tofauti tofauti. Hapana. Umoja kati ya Wakristo sio kwamba itatokea wakati sote tutawaza jambo moja, hiyo hapana. Umoja kati ya Wakristo itatokea muda tu ambao sote tutampenda Kristo na mawazo mamoja. Kwa kumaliza fundisho hili, nilipenda kwanza wewe ambao unanifuata nipate kukuuliza maswali fulani fulani, usikose kuwaacha kwenye comment hapo. Swali la kwanza ambalo nakuuliza ni hili: namna gani tunaweza kuogopa kukosewa na umoja kanisani?
Ni njia ipi ambayo unaweza kutushauri, ambayo inaweza kutusaidia kuogopa mizozo kati yetu tunapokuwa kanisani ili kanisa lisianguke? Acha jibu hapo pembeni. Swali la pili ambalo nitapenda utusaidie kujibia ni ili swali ambalo nitakuuliza nikisema hivi: kwa nini imekuwa zaidi sana ngumu kwa sisi ambao ni Wakristo kufuata mfano wa Kristo, ambao ni mfano ambao unatafuta kutumika kwa ajili ya wengine? Kwa nini imekuwa zaidi sana kingumu kwa Wakristo kumfanana Kristo? Kwa nini imekuwa kingumu kuishi maisha ya Kristo na mahubiri ya kwake? Basi nenda ukatujibu hapo, tuone nawe pia unawaza nini. Na jambo la mwisho ambalo nakuuliza ni kitu gani umekigundua katika maneno ya Biblia ambayo tunaweza kuyafanya leo ambayo inaweza saidia kanisa kusonga mbele katika umoja. Basi Mungu akubariki katika fundisho hili, katika jina la Yesu, muwe na umoja. Mungu awe nanyi. Amina.